Ziko parking.
Parking.
Najua mjaanza your new year resolutions. For me, I want to start today. It's date 8. Nataka kujaribu a few activities kama bicycle riding, climbing milima. Yes, that one. So kindly like, subscribe, share and comment. Let's go. It's 9:14 ndio tumetoka. We are on the murram road, but in a few minutes tutakuwa tumefika huko kwa the tarmac. Kai,
Nini?
Chupa.
Huh?
Pia nimesikia kama chupa.
Eh.
Ndo tumefika kwa car wash because our car is very dirty. So lazima ioshwe kwanza, then we proceed with our journey. Done with the car wash. So tumeingia kwa barabara tupitie petrol station, then we continue with our journey.
Nini?
RS ni nini? Ni Audi ama ni Benz? Oh.
Audi.
Q ndizo Benz?
Mm-mm.
Eh.
Benz ni A, B, C.
Mercedes iko na ABCD
Mm. Hili ni B class ndio ni Audi si niko na A, niko na A.
na Audi. So zote ziko na ABCD basi.
Sijui nini.
Hiyo kilori kiliingia ura.
Audi A4, A1. G ni gani ya Simon?
Kuna GLE, kuna GLC, kuna GLA.
Hiyo ni Benz, si ndio?
Mm.
Oh.
Move
The Nissan in front of me. Please move.
This tire.
Move.
Hello guys. I'm sijui nini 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 nini. Unasemanga aje Jackie? Hello, welcome to my YouTube channel guys.
Welcome to my YouTube channel.
Itakuwa ngumu.
Please subscribe, like and share.
Yes.
Ndio tunaenda Karura.
Yes.
Ya kusema tunaenda kuendesha bike Karura. Tukipatana na machatu huko, mtuombe tusipatane na machatu. Makobra. Sawa, tupataneni huko.
Yes. Let's go.
Bike.
Karura.
Eh. Vita zingine si zangu, unaona?
Man.
Mm.
Najua ile yenye tulikuwa tumeonyesha ilikuwa AI ama ni
Ah, inaweza kuwa nyoka. Ilikuwa no no.
Jackie tulikuwa
The railway crossing, inaitwa railway crossing. Yes, that one. Ya gari moshi.
Wow.
Wenye hamjaiona train mkuje huku kwetu. Nitawaonyesha.
Kwani Meru
Oh. Kwetu ni Meru, I'm sorry guys.
hakuna reli.
Nasema anasumbua. Anasumbua na kuwa hakuna reli, si ndio?
The railway viewing mkuje Kiambu. Kwetu ni Meru, huko ni Jaba pekee, hakuna railway huko. Lakini mkitaka Jaba naweza wa connect.
Hey, kwa barabara kuna maneno mengi. Sasa huyu mtu wa lori ametoka tu from nowhere na akaingia and we can't do anything. Mnasimama tu apite juu sasa mtadu.
Lakini mimi nachukia tukiwa na lori mbele, mtu aonangi.
Sipatane kwa hiyo tuone nani ako mbele. Napendanga vita kaa hizi.
Lori ikiwa mbele mtu aoni. The Isuzu in front of me.
Mtu akiweza ambiwa tumetoka hii barabara hivi hivi tunatoka polepole tukaenda mpaka Dar es Salaam hawezi amini.
Please move.
At this point niko super excited kufika. Imekuwa like a year or something before ni ride bike. So saa hii nasikia tu nifike hapo nione kama nakumbuka. By the way, I'm not sure kama nakumbuka.
Tuko kwa traffic bila AC.
Mama, ndio ile nyumba imeisha man. Naona hata imewekwa tanki juu.
By the way guys, it's my first time kuenda Karura. I have never been there before, but nimekuwa nikiwatch online, my friends have been there, but for me it's my first time. So I hope sitaboeka. Like na hope ile picha nimejicreatia kwa akili nikifika ndo nitapata hivyo ndo kunakaa.
Ndivyo alafu ndio wanapiga.
Ona aka kanaingia na hakuna mahali kanaenda.
Because you know I have fantasies, niko na thoughts, niko na suggestions za vile kunafaa kuwa kunakaa. But let's go tuone. If you have been there before, ni nini ulipenda the most? Nini ilikubore? Like you can share, you can comment, utuambie your experience there.
Kwa barabara kuna maneno mingi sana. Maneno ya barabara ni ngumu.
Eh, huwezi kimbia hii.
Na Subaru anataka kukimbizana hapo.
Hey, kuna Subaru ina overtake na huko mbele. Hii Probox imelala.
Hii gari inakuanga expensive.
Oh, kuna kilori hapo.
Hao ndio wanga tunaheshimu baba. Wewe akikuingia mwenyewe.
Range Rover. Ndio hiyo Range. Subaru baba. Hii ni Forester.
Forester kitu haya.
Forester na tunaenda kwa forest.
Mm.
Change lanes.
Hiyo safari mrefu, finally tumefika Karura Forest. We are at the gate, so tunaingia to sign in and all the requirements, alafu tuchukue the bikes.
Kuna kelele. Finally tumefika, that's my friend. Tunaendea bikes. Why? Ay, sijui tena jet two holiday hapa sahi. Sijui kubalance vizuri.
Una balance.
Yaani mimi nitaanguka.
Aya, rudi.
Hata nivae viatu.
Sasa tutaingia kwa msitu na mjui
Huyu naye hajui kuendesha baiskeli.
Kila tembea.
Huyu hajui.
Nasukuma.
Huyu hajui kuendesha baiskeli.
Hata nivae viatu.
Tushaingia kwa msitu. I spotted that ka, I think it's a monkey. Kuna mingi but hiyo moja ndo nilimanage kuzoom. You see, nawapenda, nilizoom ndo niwaonyeshe.
So far we are in the middle of nowhere. Tunaenda tu lakini hatujui tunaenda wapi. Tuendelee na safari. Tulisema new year, new me. This is the new me. I'm trying. Najaribu. Najaribu. Na hivi vile naongea na tuko kwa kichaka alafu vitu zitokee.
Hii hata area sukume sasa.
Ndio hiyo mwingine yake anasukuma.
Unapigia hapo.
Ndo zile beehives huko, sijui kama mnaziona. Nimejaribu kuzoom ndo zionekane. I think you can see them. Kama tuketi ziko parking.
Parking. Sasa tu rest.
Phew. Watu wapumzike. Then we continue with the journey. Hata sijui sahii tumeenda kilometers ngapi.
Lakini tunaenda tu. The middle of nowhere.
We are just, hebu nione ni saa ngapi? 12:37. Tunaenda tu na hatujui tunaenda wapi.
Tutafuata tu barabara.
Alafu tupotee.
Alafu tupotee. Lakini uzuri kuna Google Map.
Simu izime. Hapa tunaona bike returning. Ni kama tutaingia hivi tupate hiyo mto nimesikia iko huko mbele. Yes, let's go to the river. Go to the river. Twendeni mtoni. Woi. Nilisikia hii ni dawa. What is it called? Ni aloe vera ama sijui, I can't remember the name. So, acha tuendelee. Tunatafuta mto. Tumeambiwa mto iko huku mbele. Let's proceed. Same. Ndio hii maji finally tumefika. And the bridge. Iko sawa.
We spotted another animal. Sidhani kama mnakaona vizuri. I'm trying to zoom but kuna vile hakaonekani vizuri. Let me see what I can do ndo niwaonyeshe. Naogopa kutembea kakimbie.
Songa mbele.
I think what will I do? Ama kakitokea huku ya si, ndo ako sijui kama mnakaona vizuri. Kamejificha hapo kwa nyasi. Finally nimemanage kukarecord hata kama si vizuri sana.
So have tried my best, guys. After hapo tuli proceed to the waterfall. As you can see, kulikuwa na so many waterfalls, but tulizitafuta, tumepotea kwa hiyo msitu, but tumepata moja at long last, iko 27, yeah, hiyo route, but kuna zingine, so I think tutazitafuta next time. And here around kuna cave, so I'm not sure if we will manage kufika kwa cave, but at least acha tufike kwa waterfall kwanza. Waterfall iko huko chini, so you have to fuata hii barabara refu like the bridge, then uzunguke the other side ndo kuna waterfall.
Done with the bicycles, nimechoka kama kitu ingine.
Hapa nilishindwa kucontrol bike, nikaingia kwa kichaka and this is what happened. Niko na vidonda, guys. Nikiwa huko kwa msitu nilipatana na nyoka, tukaongea 1 2 3 things, akanipea apple. And as you can see naikula, I'm just looking for my Adam. Ndo nimpee hata yeye share yake. Nisikuwe nimekula peke yangu. Nikikula peke yangu hiyo ni uchoyo. So I have to look for my Adam ndo pia nimpe akule share yake. Guys, at this point tunaenda kutafuta a place where we can have some food, lunch. Najua masaa ya lunch imepita, but let's go look for something to eat. Watu mshai ride bike, I'm sure you know how someone feels ukishamaliza. Kwanza ukilala uamke the next day. Niko sure kesho nitakuwa hata sijui kama nitamanage kuamka juu every part, every joint. Kwanza mimi vile nimekawia bila kufanya workout, kesho asubuhi nitaitana. But anyway, I have enjoyed all the activities, like the whole day nimeenjoy the walking, the scenes, vile kumetulia tu vizuri, bicycle riding, kila kitu. I'm very happy by the way. Nitakuwa natafuta I think a day kwa mwezi nakuja huku.
Pita baba, KDV.
I just walk, ride the bike, enjoy the beautiful environment, calm, hakuna kelele, yani yeah, you just feel at peace. So hata kama niko na nguvu ya kuongea guys, njaa inanipeleka mbio. Njaa inanipeleka mbio. But anyway, tuko karibu kufika mahali tunaenda kukula, so worry less.
Hello.
Finally tumefika where we are supposed to take lunch, so let's go. Ni saa 10:30 lakini nimeita lunch. Let's go. Hii ndio chuom. Ah? Oh.
We have already placed our order. So hapa ni kujirecord tu nikijiadmire. Niko njaa guys, msinione nikismile. Eish, look at the food. Nilikuwa nimemiss kuku by the way. Kwanza fried chicken. Eish.
Manze, mmekula nini?
Mkate gani?
Hakuna, mmekula nini?
Nimekula chapati na dengu.
Tuliwaambia mtufuate mkakataa.
Punde si punde, kufunga macho na kufumbua. Ghafla bin vu, the plates are empty. Jamani, tumefagia kila kitu, njaa ilikuwa inatupeleka Sayuni. But anyway, we have a drink sababu I needed something, kitu baridi I mean. Then I spotted these decorations kwa hii chuom yangu. Kuna a few decorations. Furahia jasho yako. In short, eat all your money. Kula pesa yako yote. After food, it's now time to go home. Thank you so much for watching. Please like, subscribe and share. Nawapenda guys. Bye.